Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuelezea kinachoendelea kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu. Tunafahamu tetesi zilizopo kwamba Whozu bwana yupo ana date na Wema Sepetu. Na hii hapo hivi ni baada ya Whozu kuwa ameachana na Tunda, Tunda akawa amerudi kwa mshikaji wake wa Arusha na wanadeti, wanashinda huko kwenye apartment huko anakula maisha. So Whozu naye akaona ya nini kuendelea kuwa single wakati kuna mwanamke anaweza akamfuata na akamwambia haja ya moyo wake, wakaelewana, wakawa katika mahusiano. So Whozu akawa amemfuata Wema na Wema Sepetu akawa amemkubalia Whozu. Lakini sasa Mange Kimambi amekuja na kupinga hiyo issue na kusema sio kweli, hawa watu hawadeti, lakini Whozu yuko pale kumpigia pambe Vunja Bei. So anasema so issue iko hivi, hakuna chochote kinachoendelea kati ya Wema Sepetu na Whozu. Whozu ni mshenga wa Vunja Bei kwa Wema Sepetu. Vunja Bei alikuwa anataka kutoka na Wema Sepetu muda tu, so anamtumia Whozu kwanza. Kila picha unaoiona ya Wema Sepetu na Whozu, jua Vunja Bei yupo pembeni, ila huwa hawamposti. Yani mara nyingi wako wote watatu, Wema, Whozu na Vunja Bei. Huyu Vunja Bei mimi nahisi ana list yake ya mastaa wa Bongo ambao lazima atoke nao ili afurahishe nafsi yake. Na sasa ni muda wa Wema Sepetu. Habari za chini chini ya carpet nilizozipata ni kwamba last week Wema Sepetu alienda Dubai na Vunja Bei, yani ka vacation fulani hivi. Anasema anayeteseka ni mheshimiwa kwa sasa hivi ambaye alikuwa na nafasi ya kuzaa na kijana anayejielewa, lakini yeye akaenda kwa Vunja Bei. So comment zimekuwa ni nyingi za watu, kila mmoja anafunguka lake kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi kakileta. Kama huyu hapa anasema kwamba so sad, sijui DC alikwama wapi ese kupenda huyu mwanaume mwenye umaarufu na heka heka za mjini. Kwa nafasi yake alikuwa na uwezo wa kuchagua kijana handsome low key, awe wa serikali au mtaani, ila ndo hivyo, wabongo wengi wana ushamba wa kupenda watu maarufu. Mwingine akaja akasema pia kwamba ila wanaume shida sana nyie jamani, angesubiri dada wa watu ajifungue, anamuumiza, anataka mtoto anyongwe na kitovu. Anasema hakuna kundi linaloongoza kwa spidi kama la single mother, kwamba hakuna kundi linaloongezeka kwa spidi kama la single mother. Anasema kwamba DC avumilie apate mtoto wake tu basi, ashindwi kupambana naye. Kwa sababu kwamba tatizo Fred Vunja Bei ni mshamba, hajui nini anakitaka. Jokate anapigwa matukio sijui afahamu ama vipi. Anasema anamuonea huruma kuwa Jokate anampenda Vunja Bei, lakini Vunja Bei hana mapenzi ya kweli, anapenda kutembea na wanawake kisha asepe. DC wetu kapanda mkenge kujinasisha mimba na mwanaume huyu jamani, Sheikh Mahad. Mwingine akaja akasema mastaa wa Bongo anapenda kupokezana kijiti, na hivi mtu ukiwa na vihela anafanya kuamua leo atoke na nani. Anasema kila mtu anajiona yuko juu ya mwenzake, ndio maana wanatumiwa kama pedi. Ukishatumika basi unatupwa. Mwingine akaja akasema na vile Kidoti ana kibendi lazima Wema Sepetu naye ajaribu bahati yake, ndo wasanii wetu alivyo. Anasema too bad to them. Anasema siku zote I will be sorry kwa Jokate. Anasema kwamba watu wote wanamwadimaya, ila all ni all, Jojo yuko kwenye ulimwengu wa siasa, ila hajatoa kwamba ila hajatoa kichwani concept za wabongo celebrity lifestyle. Mwingine akaja akasema kwamba Vunja Bei kabla hajawa famous, kuna jamaa nilikuwa natoka naye, alikuwa ni mshikaji wake. Alisemaga ni lazima atoke na masuperstar wote anaowaadmire, na kipindi hicho alikuwa anamtamani sana Wolper. Na kweli alitoka naye, so anatimiza azima yake. Kwa sababu kwamba Wema ikiwezekana ukapandikize na mtoto na Vunja Bei. Wanawake usikubali umkwepe kila mbuzi, kwamba wanawake usikubali umkwepe kila mbuzi urefu wa kamba yake. Anasema tena kama upo na mahaba ndindindi.
Kamatia kabisa. Na Jojo yeye yupo busy na siasa, usijali ya walimwengu, wewe fanya yako na yeye atapata mtoto wake. Usijue ameandika manini. Kwa sasa kwamba nasemaje huyo? Anasema maji ndiyo yameshamwagika ya zoleki. Tulimsihi sana mheshimiwa ila hakutaka kusikia. Anasema mwenyewe ndio anaona anapendwa mpaka kidani cha F akamvalia. Anasema juzi tu kwa furaha akamuishi Father Day akijua anapendwa na kumbebea mimba juu. Jokate anasema na wewe hivi huoni matukio unayopigwa anayokupiga huyo, au ndo umeridhika na anayoyafanya? Unalolitaka ni mimba tu? Hivi kweli kabisa huyo mwanaume kicheche ni chaguo lako? Jana dume lisilo na maadili, kuto kutuma mijana jike kwenye peji yake. Anasema wanawake hawahesabiki. Hivi unahisi huyu baba ni bora kwa mtoto wako au pesa imekuzuzua? Umeona umempata rafiki yako, kwamba uliona umempata rafiki yako ulipo mkwapulia bwana ukaona umemkomoa, kumbe umejikomoa mwenyewe. Na ujue tu kuwa kuna mwanamke mwenzio amezalishwa watoto wawili, yupo naye anapigwa matukio, analea wanaye South Africa uko peke yake. Sasa na wewe ubaki upambane na mimba yako. Umetuangusha sana, sio kwa matukio haya, hata bado hujajifungua ndo komae sasa. Anasema Mange Kimambi, na kuomba utuletee kikangoni huyu Mr. Ravrat Fred Vunjabei please. Mwingine akaja akasema kwamba likija swala la Wema Sepetu unaweza kujikuta unatoa mimba. Likija swala la Wema Sepetu unaweza jikuta unatoa mimba ya miezi 8, but Vunjabei wewe ni vunja kweli. Anasema kwani una nini? Una nini special? Hebu njoo inbox tuvurugane. Au mwingine akaja akasema kwamba Wema atakuwa analipiza kisasi kwa Jokate cause Jojo alitoka na Diamond kipindi yupo naye na aliwahi kuapa miaka ile kuwa kwamba hatomsamehe. Komenti ni nyingi kweli kweli, ndo hivyo lakini ya walimwengu. Sasa kwamba mimi sielewi walimwengu, hivi Jokate ana usafi gani mkubwa katika nyanja ya mapenzi mpaka mnamuonea huruma kiasi hicho? Mnafikiria yeye hana akili? Jokate kila anachokifanya katika maisha yake anakielewa vizuri sana. Anasema karibu mara zote anadate na playboy. Anasema huenda ndio wanaume wanaomvutia yeye. Anaangalia mahusiano, anaingilia mahusiano ya marafiki zake, bado mnamuonea yeye ndio mnamuona yeye ndio victim. Nyie mtakuwa mmesahau karma. Anasema hii ndio inamsumbua Jokate. Anasema yule ni mdada mtu mzima sana tu sasa hivi ana maisha yake, kisha ibeba hiyo mimba ya mtu ambaye wengi hamumtaki awe naye. Je, mnataka aitoe? Sasa hivi ni kumwombea ajifungue salama. Huenda baadaye hili litakuwa ni fundisho kwake na atafanya maamuzi mazuri katika kuchagua mwenza, japo tabia ni kama ngozi.